Kitabu cha Mathayo sura ya 9. Neno la Mungu linasema, akapanda chomboni, akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, akamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo. Akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akamwambia, walioalikwa arusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu akisema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 kinazungumzia mambo mawili makubwa ambayo ni toba na uponyaji. Na jambo hili linaanzia baada ya Yesu kufika mjini kwao na wakamletea mtu ambaye alikuwa na shida ya kiafya na anahitaji msaada. Na tatizo alilokuwa nalo ni kwamba mwili wake ulikuwa umepooza kwa namna ambavyo hawezi tena kuvitumia viungo vyake, hawezi kusema na anahudumiwa kwa kila kitu. Lakini pamoja na shida ya kiafya aliyokuwa nayo, bado alikuwa na uwezo wa kusikia. Na ndio maana Yesu akamwambia, jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sasa nataka ufuatane na mimi vizuri sana, alafu tuingie kwenye maombi. Huyu mtu hakupelekwa pale kwa lengo la kusamehewa dhambi. Alipelekwa pale ili aponywe. Lakini Yesu hakumwombea. Alichofanya ni kumwambia yule mtu, umesamehewa dhambi zako. Alifanya kitu cha tofauti na watu walivyotarajia. Ukisoma kwenye maandiko, mahali pengine Yesu anamwekea mtu mkono na mtu anapona. Mahali pengine anatuma neno na mtu anapona. Mahali pengine anakemea pepo na mtu anapona. Mahali pengine alimwambia mtu, imani yako imekuponya. Lakini huyu akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Kuna umuhimu gani wa Yesu kumwambia hilo neno? Kulikuwa na haja gani ya kumtangazia msamaha? Kwa nini hakumwombea kama alivyowaombea wengine? Kwa nini hakumtamkia neno la uponyaji kama alivyofanya kwa wengine? Unisikilize, itakusaidia. Yesu alipomwambia mgonjwa umesamehewa dhambi zako, alikuwa anashughulika na chanzo cha ugonjwa wa yule mtu. Kilichosababisha yule mtu awe kwenye ugonjwa ule ni dhambi. Kuna dhambi aliifanya na ikafungua mlango wa shetani kuingia ndani ya mwili wake na kumpa ugonjwa alionao. Na funzo kubwa ambalo Yesu anatupa kupitia kitabu hiki cha Mathayo sura ya 9 ni kwamba upo uhusiano kati ya dhambi na magonjwa, na upo uhusiano kati ya kusamehewa dhambi na kuponywa magonjwa. Na ndio maana Mfalme Daudi anaandika kwenye Zaburi akisema, akusamehe maovu yako yote, halafu akuponya magonjwa yako yote, ambayo inamaanisha ya kwamba kusamehewa kunatangulia kwanza, halafu uponyaji unafuata. Kama dhambi haitatubiwa, uponyaji hautaingia ndani ya mwili wa mtu. Labda niseme hivi, itakusaidia zaidi. Unapokuwa ndani ya KRISTO YESU, ule wokovu ulionao unafanyika kama ukuta unaokuzunguka wewe na kukulinda wewe ili adui asikupate. Na ndiyo maana maandiko yanasema utaziita kuta zako wokovu. Sasa ikitokea ukafanya dhambi, kitu ambacho ile dhambi inafanya ni kubomoa ule ukuta unaokuzunguka wewe na kukulinda. Na ndiyo maana maandiko yanasema yeye abomoae boma, nyoka, yani shetani, atamuuma. Kwa hiyo siku zote shetani anatumia mlango wa dhambi kama njia ya kuweka ugonjwa au tatizo ndani ya mwili wa mtu. Na ili kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu ni lazima toba ifanyike. Toba inapofanyika na Mungu anaposamehe, shetani anapoteza uhalali wa kuendelea kutesa huo mwili kwa magonjwa. Na ndio maana baada ya Yesu kumtangazia msamaha yule mtu, akamwambia jitwike kitanda chako uende, na akaondoka saa ile. Hiyo ndiyo nguvu ya kusamehewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna namna ambayo utaenda mbele za Mungu na kusema kwamba huna dhambi. Maandiko yanasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
Lakini tukiziungama na kutubu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, na atatusamehe na kutuondolea uovu wote. Kwa hiyo kila wakati kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu anadai toba. Mungu anataka rehema, na nia yake ni kutusaidia sisi na kututoa mahali tulipokwama. Sasa inawezekana unaumwa, inawezekana una shida ya kiafya. Msisitizo wa Roho Mtakatifu siku ya leo ni toba. Kwa hiyo tutakapoingia kwenye maombi ya leo, tutafanya toba kwa jambo lolote tulilofanya na likafungua mlango kwenye maisha yetu, kiasi ambacho shetani akapata mlango wa kutupiga kwa magonjwa. Kwa hiyo tutaanza na toba, alafu tutaingia kwenye maombi ya uponyaji. Na tumeanza maombi haya tangu jana, na ninaamini haijatokea hivi kwa bahati mbaya. Lazima Mungu analo kusudi la kuvusha watu kwenye vifungo vyao. Lazima Mungu analo kusudi la kuponya watu na kuwaweka huru. Kazi yetu ni kuomba, na yeye atafanya ushindi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo tayari, omba pamoja nami maombi haya. Sema: Mungu uliye hai, asante kwa kunipenda. Asante kwa neno lako. Neno lako linatuambia tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, na wala kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe Mungu ni mwaminifu na wa haki, utatuondolea dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. Baba wa rehema, na mimi ninakuja mbele zako kama nilivyo. Kuna makosa nimeyafanya kwenye maisha yangu. Kuna dhambi nimezitenda mbele zako. Nyingine nazijua na nyingine sizijui. Lakini Mungu, jicho lako lipo kila mahali. Hakuna jambo lililojificha ndani yangu mbele zako. Maisha yangu yapo wazi mbele zako. Hata mawazo yangu yapo wazi mbele zako. Hata hisia zangu zipo wazi mbele zako. Kwako hakuna lililojificha kuhusu maisha yangu. Baba wa rehema, sithubutu kujihesabia haki, lakini ninatubu kwa makosa yangu yote. Ninatubu kwa dhambi zangu zote. Ninatubu kwa uovu wangu wote. Baba, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba unihurumie. Neno lako linasema, kila jambo lisilofanyika kwa imani ni dhambi. Na mimi nimefanya mengi nje ya imani. Ninatubu kwako Bwana. Ninatubu kwako Bwana. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Neno lako linasema, nikijua kutenda jambo jema na nikaacha kulitenda ni dhambi. Mungu wangu na Baba yangu, ni mengi mema nimeacha kuyatenda kwa sababu zangu binafsi. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Nisamehe kwa dhambi nilizofanya kwa mawazo yangu. Nisamehe nilipowaza vibaya kwa watu wengine. Nisamehe nilipowaza vibaya juu yako Mungu. Nisamehe kwa hisia mbaya zilizopita kwenye nafsi yangu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Nisamehe pale ambapo nimekukosea kwa hasira zangu. Maana neno lako linasema, tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Nisamehe kwa kushindwa kujizuia kwangu. Nisamehe kwa kuweka uchungu ndani ya moyo wangu. Baba wa rehema, ninawasamehe watu walionikosea. Ninawasamehe watu walionitendea mabaya. Ninasamehe maovu walionifanyia. Ninawaachilia ndani ya moyo wangu. Ninawaachilia ndani ya nafsi yangu. Ninawaachilia ndani ya hisia zangu. Ninawaachilia ndani ya fikra zangu. Ninawasamehe wote walioniumiza na kuniachia majeraha kwenye utu wangu wa ndani. Ninawasamehe Bwana. Ninawasamehe Bwana. Mungu uliye hai, hata pale moyo wangu unapoumia, ninaomba utazame nia yangu ya ndani kwamba ninawasamehe. Halafu wewe Bwana, shughulika na moyo wangu kuniponya majeraha walionisababishia. Ninaomba unisaidie nisiwahesabie makosa yao. Ninaomba unisaidie nisikumbuke maovu walionitendea. Ninaomba unisaidie nikuone wewe na nikuwaze wewe tu. Yesu, ninaomba unihurumie. Yesu, ninaomba unisaidie. Ninaomba unitie nguvu ya kufanya mapenzi yako, hata pale ninapopitia kwenye nyakati ngumu. Ninaomba unitie nguvu ya kusimama kwenye mapenzi yako. Mungu wangu na Baba yangu, ninasamehe kwa vyote walivyoharibu kwenye maisha yangu. Ninasamehe kwa vyote walivyoharibu kwenye moyo wangu. Ninasamehe kwa vyote walivyoviua kwenye moyo wangu. Maana ninajua hawawezi kunilipa. Hawawezi kunilipa amani walioipoteza kwenye maisha yangu. Hawawezi kunilipa furaha walioiondoa kwenye maisha yangu. Hawawezi kunilipa ujasiri waliouondoa kwenye maisha yangu. Hawawezi kunilipa muda walionipotezea kwenye maisha yangu. Hawawezi kuondoa uharibifu walionisababishia kwenye maisha yangu. Hawana uwezo wa kuuponya na kuuganga moyo wangu. Ndiyo maana nawasamehe Bwana. Ndiyo maana nawaachilia Bwana. Ninawaachilia. Ninawaachilia. Ninawasamehe. Ninawasamehe. Ee Yesu nisaidie. Ee Yesu nisaidie. Ninajikabidhi kwako Bwana, maana wewe utanipa vyote nilivyopoteza. Wewe ni mwaminifu na wa haki, na ninajua utanirudishia uzima niliopoteza. Wewe ni mwaminifu na wa haki, na ninajua utanirudishia amani ya moyo wangu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninasimama kama kuhani katika ulimwengu wangu wa roho. Ninaichukua damu ya Yesu kwa imani. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba toba na rehema kwa dhambi zote nilizowahi kufanya na zikafungua mlango wa ugonjwa huu kunipata. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema kwa maovu yote niliyoyafanya na yakafungua mlango wa ugonjwa huu kunitesa. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema kwa dhambi zote ninazozifahamu na kwa dhambi zote nisizozifahamu ambazo shetani alizitumia kama njia ya kunipa ugonjwa huu. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unihurumie. Ninatubu kwa ajili ya maisha yangu, kwa mashtaka yote ya kiroho ambayo shetani aliyatumia ili kunipa ugonjwa huu. Ninaomba toba kwako Bwana. Ninaomba rehema. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Ninaomba damu ya Yesu isindikize maombi yangu na inene mema kwa ajili yangu mbele ya madhabahu yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwa ajili yangu mwenyewe. Ninaomba nisamehewe Bwana. Ninaomba niachiliwe mahali popote ambapo shetani ananishikilia kwa mujibu wa sheria. Ninanyunyiza damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu. Ninaomba dhambi zangu zisamehewe. Ninaomba makosa yangu yasamehewe. Ninaomba uovu wangu usamehewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninasimama kama kuhani nikiwa nimebeba damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya familia niliyotokea, kwa dhambi zote zilizofanyika na zikafungua mlango wa magonjwa ya kurithi kuingia na kunipata. Mungu wangu na Baba yangu, ugonjwa huu unapita kwenye familia yangu, na mimi sitaki kuteseka tena.
Na kutegemea wewe uniokoe. Sina Mungu mwingine wa kuniondolea msiba huu. Ni wewe tu Bwana. Ninaomba usikie kilio changu. Ninaomba uniitikie nikuitapo, maana nimeteseka vya kutosha. Nina kiu ya kuguswa na wewe. Nina kiu ya kuponywa na wewe. Ninaomba siku yangu iwe leo. Ninaomba wakati wangu uwe leo. Bwana Yesu, naomba usiniache. Ninakuhitaji kwa usalama wa maisha yangu. Ninakuhitaji kwa uzima wa roho yangu. Ninaomba uniguse. Ninaomba uniponye. Samehe matendo yote mabaya yaliyofanyika kwa siri katika familia yangu na yakampa shetani uhalali wa kunitesa. Ninatubu Bwana. Ninatubu Bwana. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Nami nanyunyiza damu ya Yesu inene kinyume na madhabahu za nyumbani kwetu. Nanyunyiza damu ya Yesu inene kinyume na maelekezo ya miungu ya nyumbani kwetu. Nanyunyiza damu ya Yesu inene kinyume na adhabu za kiroho zinazopita kwenye familia yetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya afya yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya uzima wangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, natumia damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Nafuta laana za magonjwa zilizoandikwa kwenye mwili wangu. Nazifuta kwa damu yako. Nazifuta kwa damu yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisikia. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama una jambo lolote ambalo unashuhudiwa ndani ya moyo wako kulitubia, nakupa muda kidogo ufanye hivyo, halafu tuingie hatua nyingine ya maombi. Sema na Mungu kwa maneno ya kinywa chako kile unachoshuhudiwa ndani ya moyo wako kukitubia. Nenda mbele za Mungu, anza kutubu, anza kuomba rehema. Endelea, endelea. Ulitoa mimba na Roho Mtakatifu anakushuhudia kutubu, fanya hivyo. Ulikuwa unakunywa sana pombe na shetani akatumia huo mlango kupitisha uharibifu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurehemu. Ulitumia dawa za kishirikina na zikakuharibu. Omba toba na rehema. Omba toba na rehema. Chochote unachoshuhudiwa kukitubia, tubu sasa, na mimi nakusubiri. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Weka mkono wako mahali ambapo unaumwa. Kama ni tumbo, weka mkono kwenye tumbo. Kama ni maeneo mengi yanauma, weka mkono juu ya kichwa chako na tunaenda kuomba. Sema, Mungu uliye hai, ninaomba uniponye ugonjwa wangu. Ninaomba unifungue. Ninaomba uniponye ugonjwa wangu. Ninaomba unifungue. Ninaomba uniponye ugonjwa wangu. Ninaomba unifungue. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba namna hiyo, huku ukitaja ugonjwa ulionao. Mwambie Mungu, ninaomba uniponye kansa. Ninaomba unifungue. Mungu, ninaomba uniponye tumbo la uzazi. Ninaomba unifungue. Mungu, ninaomba uniponye mgongo. Ninaomba unifungue. Mungu, ninaomba unipe uzao. Ninaomba unifungue. Mungu, ninaomba uniponye kisukari.
Ninaomba unifungue. Mungu, ninaomba uniponye pressure, ninaomba unifungue. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, huku ukisindikiza na damu ya Yesu kwenye hilo eneo lenye shida. Mwambie Mungu, ninaomba uniponye pressure, ninaomba unifungue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, ninaomba uniponye kansa, ninaomba unifungue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, ninaomba uniponye tumbo la uzazi, ninaomba unifungue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, ninaomba unipe uzao, ninaomba unifungue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Na unapotaja damu ya Yesu, usitaje mara moja, taja kuanzia mara tatu na kuendelea. Nimesha kuanzishia, sasa unaweza kuendelea, unaweza kuendelea. Endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi nakusindikiza. Ukinisikia naomba, usikae kimya. Endelea kuomba na wewe ili tuunganishe nguvu kwa pamoja. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nafuta agano la udhaifu kwenye mfumo wa damu yako. Nafuta agano la mauti kwenye mfumo wa damu yako. Nafuta agano la magonjwa kwenye mfumo wa damu yako. Naikomboa damu yako kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Nashinda vita ya damu ya ukoo inayokufuatilia kupitia magonjwa. Naishinda kwa damu ya Yesu. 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 Neno la Mungu linasema tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza, na hakuna kitu kitakachotudhuru. Natanguliza damu ya Yesu katika uwanja wa vita yako ya kiroho. Na kanyaga nyoka wote wa ukoo wanaoachilia laana ya magonjwa kwenye mwili wako. Na kanyaga nyoka wote wa kifamilia wanaoachilia laana ya magonjwa kwenye mwili wako. Nyoka wa ukoo waliogonga kisigino chako katika ulimwengu wa roho na kukuwekea sumu ya magonjwa, na wakanyaga, na wakanyaga, na wakanyaga, na wakanyaga, na waponda vichwa, na waponda vichwa, na wakanyaga na kuwaponda vichwa, na waponda, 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 na waponda. Waachie maisha yako, waachie mwili wako, waachie nafsi yako. Pepo joka la ukoo, umetema sumu kwenye mwili wa huyu mtu na kumtesa kwa magonjwa. Nafuta sumu yako, nafuta sumu yako, nafuta sumu yako, nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuponda kichwa kwa rungu la Bwana, na kuponda kichwa kwa rungu la Bwana, na mimi ndiyo rungu la Bwana. Na kuponda, na kuponda, na kuponda, na kuponda. Achia mwili wake, achia maisha yake. Toka, achia kwa damu ya Yesu. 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 Toka, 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 toka. Pepo joka la familia, umepitisha roho ya udhaifu ndani ya huyu mtu na kukata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Nalemaza nguvu ya mkia wako, nashusha moto Roho Mtakatifu juu yako, moto Roho Mtakatifu juu yako. Teketea, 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 teketea. Achia mwili wake, achia maisha yake. Teketea, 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 teketea kwa moto wa Mungu ulao, kwa moto wa Mungu ulao, kwa moto wa Mungu ulao. Madhabahu ya ukoo mnaonena adhabu ya magonjwa kwa huyu mtu, nawazimisha, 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 nawazimisha kwa jina la Yesu. Nakata sauti zenu, nakata manuizi yenu, nakata kwa upanga wa Roho Mtakatifu, nakata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Nafuta maelekezo yote mliopewa ya kumtesa huyu mtu, nayafuta, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, achia mwili wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia.
Toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Napiga na kusambaratisha uchawi wa udongo wa kukanyaga kwa miguu. Navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza mmepita ndani ya mwili wake kupitia nyayo za miguu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto wa Mungu lao upite kwenye hiyo miguu, upite kwenye hizo nyayo katika jina la Yesu. Pepo wachafu na wateketeza kwa moto wa Mungu lao, na wateketeza kwa moto wa Mungu lao. Toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake, toka, ndio, ndio, toka, achia nafsi yake, toka kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu na mauti, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake. Mauti ya kunuiziwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia maisha yake, achia mwili wake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Uchawi wa kunuizia kwa bunda la nyuzi ukuachie, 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 ukuachie. Nafuta kwa damu ya Yesu maneno yote ya kunuiza yaliyofunga kizazi chako, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta, na yafuta, na yafuta, na yafuta hizo nyuzi zilizofungwa kwenye mirija yako ya uzazi, nazikata, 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 nazikata kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Zitoke na kuachia kizazi chako, zitoke na kuachia kizazi chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo na majini bahari yaliyoweka makao ndani yako yakuachie, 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 yakuachie. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho zote za magonjwa yanayokutesa zikuachie, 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 zikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napiga na kusambaratisha ngome zote za magonjwa zinazotesa maisha yako, zivunjike na kukuachia, zivunjike na kukuachia, zivunjike na kukuachia. Ngome za magonjwa ya kurithi, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake. Ngome zote za magonjwa ya kichawi, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake, toka, achia kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo lako la chakula. Naponda wadudu wote wa bahari walioingia kwa nguvu za kishirikina na kutesa tumbo lako, na wapiga na kuwaponda, na wapiga na kuwaponda, na wapiga na kuwaponda, watoke, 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 watoke na kukuachia, watoke na kukuachia. Na wavuta watoke tumboni mwako, na wavuta watoke tumboni mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu uingie kwenye tumbo lako sasa na kuteketeza kila aina ya uharibifu uliofanyika, uharibifu wa mauti utoke na kukuachia, utoke na kukuachia, utoke na kukuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu ipite na ubichi wake, itiririke ndani yako kuanzia utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Vifungo vyote vikuachie, mishipa yako ya damu itakasike, seli zako ziundwe upya kwa nguvu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu iachilie vinasaba vipya vya uzima kwenye mwili wako. Mifupa yako ipokee uzima, ini lako lipokee uzima, figo zako zipokee uzima, moyo wako upokee uzima, mapafu yako yapokee uzima, mwili wako utakasike, mwili wako utakasike, mwili wako utakasike, mwili wako utakasike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 9 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 10. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na jiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia Unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde wala majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda anayeweza kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akutunze na kukulinda. Amen.